Salamu hapa kutoka wilaya ya Kinondoni. Lakini pia la pili, nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jambo hili kubwa la kuwahamasisha wananchi na kusimamia kuhakikisha afya zetu tunaendelea kuzicheki. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa. Lakini pia niwapongeze wadau wetu kwa kujitokeza na kuratibu pamoja na kutekeleza mpango huu wa kutuwezesha sisi Wanatemeke, wana Kinondoni na maeneo mengine kwa ajili ya kucheki afya zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili ni la muhimu sana. Nasema la muhimu kwa sababu katika maisha ya binadamu kama kuna jambo la muhimu kuliko mambo yote ni afya njema. Afya njema ndiyo mtaji wetu, ndiyo mtaji wa kila mmoja. Fikiria katika ngazi ya familia, kama kuna wote mnaugua hapo, basi ujue hakuna cha uchumi, hakuna cha kitu kingine chochote kile kinachoweza kuweza kufanyika katika familia hiyo. Kwa hiyo afya ndiyo mtaji, na hiki kinachofanyika hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndiyo kuendelea kuimarisha kwamba mtaji huo unaendelea kuwa imara zaidi. Tumesikiliza kutoka kwenye takwimu hapa madhara ya kiafya, maisha yanayopotea na madhara ya kiuchumi na maendeleo kwa ujumla ni makubwa. Mimi nitoe wito kwa wenzetu wa Temeke, hasa ukanda huu wa Mbagala ambao tumeambiwa kuna watu 800,000 hivi na mshehe, tutumie fursa hii ambayo mkuu wa mkoa na wasaidizi wake na wadau wa afya wamekuja hapa kutusogezea huduma. Tusiachilie hiyo nafasi iweze kupotea. Sisi wilaya yetu ya Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na tukio kama hili kwa siku mbili, tarehe 16 na tarehe 17 katika viwanja vya Mwinjuma, na tumeshafanya maandalizi na tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu ili tarehe 16 wajitokeze kwa wingi kuweza kupima afya zao. Kwa hiyo niombe sana wenye viti, waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa mitaa na watendaji wote ambao mko hapa, tuhamasishe zaidi wananchi wetu waje watumie fursa hii kwa sababu imesogea na gharama tunajua za kwenda kwenye mahospitali huko ni kubwa. Lakini kwa wale ambao watakuwa wamekutikana hapa na matatizo mbalimbali, tusiishie hapa, tusikate tamaa. Huduma hizi kama ambavyo mstahiki meya ametuambia, tuna vituo vingi vya afya ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amevitengeneza na vina vifaa vingi vipo huko. Ukikutikana hiyo, basi uendelee na matibabu kwenye vituo vya afya ambavyo vipo karibu na wewe. Lakini pia nihamasisha, mimi ni mdau sana wa michezo katika
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wilaya ya Ubungo tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuja na ubunifu wewe pamoja na ambao wanakusaidia kazi pale mkoani kwa kushirikisha wadau jambo hili jema la kuwasaidia wananchi wa wilaya zetu waweze kupima afya zao bure. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulichokifanya ni jambo ambalo ni la Mwenyezi Mungu na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mengi sana.
Real DJs.
Bado upande ule makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu Ubungo tunakushukuru kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linakwenda kutengeneza faraja kwenye mioyo ya wananchi wetu, na ni jambo ambalo ni maagizo na maelekezo yake Mwenyezi Mungu. Ukifungua Biblia Mithali 17 mstari wa 22 unasema, moyo ulio na furaha, moyo ulio na furaha huwa ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukondesha mifupa. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unachokifanya leo hapa ni kutengeneza furaha kwenye mioyo ya Watanzania hawa, na roho yao sasa inakwenda kuwa na furaha na daima mifupa yao haitopondeka. Sasa sisi wilaya ya Ubungo tutahakikisha azma hii njema ambayo unaifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inakamilika vizuri. Tutakuwa na zoezi tarehe 14 na tarehe 15, na nimemwona mganga mfawidhi wetu wa wilaya DMO wetu yuko hapa wa Ubungo, namuona katibu wa afya yuko hapa pamoja na mtaalamu ambaye ameambatana naye. Nadhani lengo kubwa la wao kuwepo hapa ni kuona namna ambavyo zoezi hili linakwenda ili tuhakikishe wananchi wetu wote wa kata zote 14 wanapata huduma hii ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja kwa kushirikiana na wadau wetu wa afya. Lakini la mwisho, Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utufikishie salamu nyingi za upendo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Ubungo, Dr. Samia anaitendea haki sana kwenye sekta ya afya. Tuna ujenzi wa hospitali ya wilaya kubwa pale Kimara na tayari imeshaanza kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tuna ujenzi wa vituo vya afya vinaendelea. Tuna ujenzi wa zahanati. Na hivi karibuni tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya pale Ubungo. Yote haya anayafanya Mheshimiwa Rais ili Watanzania wawe na afya njema na hatimaye sasa wawe na nguvu ya kutosha ya kupigania uchumi wa taifa hili, lakini kubwa zaidi wawe na nguvu ya kutosha ya kupambana na mema mazuri na matunda mazuri yanayokuja kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari pale ambapo DP World watafanya uwekezaji kwenye bandari yetu. Mara baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wilaya ya Ubungo tunakushukuru sana kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Zoea zamani mtu mwenye kitambi kikubwa au anayekunywa bia nyingi ndo anasemekana na kisukari, lakini sasa hivi kisukari kiko kwa yoyote yule. Kwa hili linalofanyika ni jambo zuri sana, na sisi tuendelee kukupongeza. Na mimi kama mkuu wa wilaya, kwa niaba ya Wanakigamboni, tunalisubiri kwa hamu sana zoezi hili, na litafanyika pale kwenye viwanja vya Mji Mwema tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13. Na kama unavyozindua hapa Temeke, na sisi wakuu wa wilaya tunaenda kuzindua katika maeneo yetu. Wito wangu kwenu wananchi wa Mbagala, nyinyi mmependelewa hapa, muhakikishe mnaitumia hii fursa. Kuna wataalamu wabobezi wako hapa katika hospitali kubwa, tujitokeze kwa wingi. Afya ndo mtaji wa kila kitu. Mbagala oye!
Naomba niseme mawili. Moja ni kurejea shukrani ambazo zimetolewa na viongozi wenzangu wengine waliotangulia kwako kwa lote linalotokea hapa leo hii, tukio la uzinduzi wa kampeni ya upimaji afya. Wataalamu wetu wa afya wameelezea vizuri umuhimu wa wananchi wetu kuwa na afya njema ili waweze kufanya shughuli za kiuchumi na kimaendeleo bila mkwamo wowote. Hilo la kwanza. La pili ni kukuomba utufikishie Wanatemeke salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika mwaka wa fedha uliopita uliokwisha juzi alitupatia shilingi milioni 650, ambapo milioni 100 zilitumika kujenga jengo la upasuaji kwenye kituo cha afya cha Mbande na 550 zimetumika kununua vifaa vya tiba ambavyo vitatumika katika vituo vingine vinne. Vile vile tuna miradi 7 ya vituo vya afya inayojengwa katika eneo letu la Temeke, ambapo jumla ya miradi yote hiyo inazidi shilingi bilioni 3.5. Katika fedha hizo, ingawa wanatemeke tuna mchango wetu mle ndani, lakini ruzuku iliyotoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia imetoa zaidi ya theluthi mbili ya fedha hizo. Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu hizi za shukrani kwamba uongozi wake na juhudi zake zinatupeleka mahali ambapo wanatemeke hatutakuwa na tatizo la vituo vya afya. Temeke ni kubwa, kata 23 ni nyingi, mitaa 142 ni mingi, na vituo vya afya, vituo vya kutolea huduma hizi 185 bado havijatosha. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba anatusaidia, tunaendelea kuviongeza. Baada ya kusema hayo machache, naomba nikukaribishe mkuu wetu wa mkoa ili uweze kutupatia ujumbe wako.